Kumbuka mambo haya manne unapofunga mwaka. Kumbuka haya manne unapofunga mwaka, au mambo manne ya kukumbuka, mambo manne muhimu ya kukumbuka unapofunga mwaka, unapomaliza mwaka. Jambo la kwanza, mshukuru Mungu sana. Sio kwa nguvu, sio kwa uweza, ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu, ni uwepo wa Mungu, ni favor yake, ni kibali chake kuhakikisha ya kwamba anatuwezesha tunafika kwenye mwaka, mwisho wa mwaka. Wako watu wengi sana ambao tuliwapenda, wako watu wengi sana ambao tuliwajua, wako watu wengi sana ambao tuliwakubali na kuwa admire, wako watu wengi sana waliokuwa karibu na sisi, wako watu wengi sana ambao yamkini tulikuwa tuna mipango ya kufanya nao shughuli au wao kutusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini somewhere somehow kwenye mwaka haujaisha huu tulikuwa katika mazishi yao, tulikuwa tunaandika vitabu vya rambirambi zao, tulikuwa tunawachangia fedha za kuwasafirisha kwenda kuwazika, wengine tulishiriki katika mazishi yao. Ninaomba nikwambie, ni kwa uweza wa Mungu, ni kwa uweza wa Mungu. Mshukuru Mungu. Pata nafasi kama familia, pata nafasi kama wewe binafsi, pata nafasi kama grupu yako, mwambie Mungu asante kwa sababu tunafika mwisho wa mwaka, na Mungu akusaidie kuumaliza kabisa mwaka huu. Jambo la pili, jitathmini. Fanya self evaluation. Jitathmini wewe mwenyewe. Fanya self evaluation. Wapi ulipoweza, wapi uliposhindwa, nini ulichokiweza, nini ulichokishindwa, nini ulikipanga kikakataa na nini kilifanikiwa, na vile ulivyofanikiwa ulifanikiwa kwa kiasi gani, na kama vile hukufanikiwa, hukufanikiwa kwa kiasi gani, ni vitu gani utalazimika kuvipeleka katika malengo ya mwaka mwingine. Hauwezi kufika hapo mpaka ujitathmini, mpaka ujievaluate wewe mwenyewe. Kwa hiyo pata muda wako mwenyewe, au wewe na familia yako, au wewe na mke wako, kufuatana malengo uliokuwa nayo ya mwaka huu yalikuwa ni malengo ya familia au ya wewe na mke wako, au ya wewe peke yako, au ya yeye peke yake. Uweze na muweze kujitathmini kwa pamoja. Itawasaidia kuangalia ni wapi mlishindwa, ni wapi mliweza, na mfanye nini baada ya kufahamu hilo. Lakini jambo la tatu, jipongeze. Kama kuna maeneo ambayo baada ya kujitathmini utagundua kabisa kwamba umefanikiwa. Ulipanga kujenga nyumba, sasa mmeingia kwenye nyumba yenu. Ulipanga kununua gari, hilo ndilo unaendesha. Ulipanga kuoa, ndio sasa mmeoana. Sasa mna mtoto. Sasa umeanza kusoma. Sasa umepata degree yako. Vitu ulivyopanga, jipongeze. Usijiminye sana na kujihukumu sana na kujipressurize sana. Jifundishe kujimotivate. Ubongo huwa unafurahi na moyo huwa una celebrate pale ambapo unajipongeza wewe mwenyewe. Pet yourself. Usisubiri kupongezwa, jipongeze wewe mwenyewe. Lakini baada ya kujipongeza, kama kuna maeneo ambayo unafikiri ulishindwa au ulikwama au ulikuwa umelegea kidogo, jirekebishe. Correct yourself and improve yourself. Jirekebishe. Yale ambayo ulikuwa umefanikiwa, jipongeze. Yale ambayo yalikuwa na changamoto, jirekebishe. Kwa sababu tunatazama mwaka mwingine ambao tunatamani kufanya mambo makubwa na mazuri zaidi ya mwaka huu. Lakini jambo la nne na la mwisho, jipange sasa. Jipange kwa sababu ya mwaka unaofuatia. Jipange kwa sababu ya mwaka unaofuatia. Jiweke vizuri kwa sababu ya mwaka unaofuatia. Sasa hii point ya nne inategemea sana na ile point ya pili ya kujitathmini. Vitu ulivyojitathmini ukaviona kwamba umeviweza, umevifanya, umefanikiwa, ukajipongeza, unaviweka nyuma na kumshukuru Mungu, una focus kwenye mwaka unaofuata. Vile ambavyo ulivishindwa kwa namna moja au nyingine, aidha kwa kutokuwa na muda, kwa kuumwa, kwa kuugua, kwa kuhamishwa, kwa kutokuwa na fedha na resources za hapa na pale, unaangalia namna ya kuviweka kwenye mwaka unaokuja na kuviwekea malengo ya muda ili uweze kuviachieve kwenye mwaka unaokuja.